Jamii Media, karibu tukuhabarishe.
Ni katika dhambi zote, japokuwa hakuna dhambi kubwa na ndogo, ila katika dhambi mbaya ambayo ni ya ajabu, yani ya kipekee, yenye kuleta laana, hata kama Mungu asipowapiga kwa njaa wala kwa tauni wala kwa mapigo ya mafuriko. Sikiliza, dhambi yenye laana yenye kuharibu kizazi ni dhambi ya ulawiti ambayo inaitwa ushoga. Ndiyo dhambi kubwa mbaya sana, hata kama dhambi zote hakuna kubwa na ndogo, lakini dhambi hii inaitwa dhambi ya kumkufuru Mungu kiuumbaji. Narudia tena, ni dhambi ya kumkufuru Mungu kiuumbaji, kwamba sehemu ya haja kubwa inastahili kufanyia ngono. Usiseme tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa hiyo wanabadi nyinyi naweza nikawasaidia kidogo Kiswahili. Unapotangaza hata ushoga tunautumia kwa sababu unajulikana kwa jina hilo. Semeni dhambi ya ulawiti. Yaani kila chombo cha habari kiseme hivi, dhambi ya ulawiti, mwanaume kuingiza maumbile yake kwenye sehemu ya haja kubwa ya mme mwenzie ni dhambi ya kumkufuru Mungu wazi wazi, ambapo dhambi hiyo tukiacha Tanzania, sikiliza, Bwana aliniambia iko miaka mitatu inakuja kuanzia mwaka 2027 mpaka 2029, miaka mitatu duniani, sio Tanzania, duniani. Mungu anakwenda kuiadhibu dunia kwa njaa. Kwa nini kwa njaa? Kwa sababu dhambi ya ulawiti ilikuja kwa sababu ya njaa.
Yes.
According ya historia inavyoeleza, wale watu walipoanza kujiuza kwa sababu ya njaa, maana yake Mungu naye atapiga njaa ili kukomesha dhambi ya ushoga, ya ulawiti. Kwa hiyo tunapokuwa tunazunguka mkoa kwa mkoa na kuandaa press kama hii, maana yake ni kwamba conference kama hii ni kumwambia Mungu usiipige dunia kwanza, sisi tupo. Sasa mwanamke na mwanaume mlioko majumbani, mlioko kazini, na vijana na mabinti mlio tayari kupokea meseji hii, ili Mungu asije akaipiga dunia kwa laana, kwa laana ya njaa, ni kuzuia dhambi hii. Tumezunguka mikoani, sisi tunakwambia, tunasema hivi, yani unahubiri injili watu hawasikii. Kwa nini? Kuna kitu kimeingia kama favor kwenye maisha yao. Ukitaka pesa ya bulebule kuwa shoga. Mwalimu, ukitaka kujenga nyumba haraka bila mkopo, uwe mwenezi wa ushoga. Ndio maana wanapeleka hiyo misaada.
Taifa, mwanzilishi wa taifa lolote duniani ni Mungu, ndiye mwanzilishi wa taifa lolote duniani, na aliyekuja kuharibu uumbaji wa Mungu kwenye Qur'ani anaitwa Shetani, si ndio? Anaitwa Shetani, na kwenye vitabu vya Kikristo anaitwa Shetani. Sawa. Sasa huyu Shetani ndiye aliyekuja kumwangamiza mwanadamu. Kwa hiyo badala ya mwanadamu amwabudu Mungu, mwanadamu akaanza kumwabudu Shetani.
Jamii Media, karibu tukuhabarishe.